Ekari 50 ambapo halmashauri ilitoa kwa VETA ili waweze kujenga chuo hapa ili vijana wetu ndani ya wilaya waweze kupata stadi mbalimbali kwa ajili ya maisha yao, lakini pia kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Tunajua kwamba stadi za ufundi ni injini kubwa katika maendeleo ya teknolojia ambayo inaanza na ubunifu wa watu binafsi, lakini pia mwingine zaidi ni kutokana na kufundishwa skills mbalimbali. Buhigwe tuna shida kubwa ya mafundi wa fani mbalimbali. Kwa hivyo tunaishukuru serikali ilivyoweza kutuletea pesa kupitia VETA ili waweze kujenga chuo hiki, na matarajio ni mwezi wa pili mwaka kesho chuo hiki kitaanza kuendesha kozi mbalimbali.
Huu ni mradi ambao unatekelezwa kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA cha wilaya hii mpya ya Buhigwe. Kwa awamu hii ya kwanza tunatekeleza jumla ya majengo 17. Lakini katika fezi ya kwanza tumeanza na majengo 10 ambayo wiki jana nilikuwa mjini Kigoma kuandaa makadirio ya majengo mengine 7. Iko tayari. Na mradi kwa ajili ya yale majengo mengine 7, kwa haya 10 ya awali ilikuwa ni kwamba mwezi Januari mwaka kesho yaanze kufanya kazi kwa ajili ya mafunzo. Lakini kwa ajili ya yale 7 yana miezi 6 mingine, maana yake mradi utatekelezwa kwa jumla ya mwaka mmoja na nusu. Lakini sambamba na hilo, kwa majengo haya 10 yanaweza kuanza kutekeleza mradi kama ilivyokuwa imekusudiwa hapo awali. Ujenzi unaendelea kama inavyoonekana kwa majengo haya 10. Ndani ya majengo 10 yanayoanza ni jengo la utawala ambalo liko mbele yetu hapa. Tuna jengo la madarasa mawili ambalo ni jengo moja ambalo ni hili hapa. Na tuna jengo la jiko na bwalo, dining and kitchen. Tuna majengo mawili ya mabweni, moja bweni la wanaume, moja bweni la wanawake. Na tuna majengo ya karakana ambayo yana fani 7 ndani yake. Jengo moja la ushonaji lenyewe linasimama kama lenyewe. Lakini jengo moja linalofuata pale litakuwa ni la computer and secretarial. Hilo ni jengo moja linabeba fani mbili, lina partition katikati. Litakalofuata kama nitakavyowatembeza baadaye, litafuata jengo la karakana ya ujenzi na umeme wa majumba. Hao nao ni jengo moja. Litakalofuata pia litakuwa ni jengo la magari na welding fabrication. Na hizo ndizo fani ambazo ni karakana kwa fani zote ambazo ndani yake majengo 10 yatakojengwa. Idadi ya fani zitakazofanya kazi ni hizo hapo kwa awamu hiyo yetu ya kwanza. Kwa hiyo mradi huu unatekelezwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kwa majengo yote 17.
Mimi binafsi nimekuwa impressed sana na aina ya kazi inayofanywa kuhusu workmanship.
Ndiyo. Sawa. Sawa.
Takuja hapa mara kwa mara nikiwasihi muendelee na hiyo mnavyofanya, lakini so far it is impressive.
Karibu sana. Sawa.
Yani unajua mimi nilikuwa napita nikiangalia kazi, nikiangalia kuta, nikiangalia misingi, nikiangalia floors hizo ambazo zipo.
Sawa.
That was my keen interest.
Sawa.
Ndio maana nilikuwa naona kama sitembei haraka, lakini nilikuwa naangalia kazi inayofanywa ni nzuri, na hicho ndicho tunachokitegemea kutoka VETA.
Ni sawa. Sawa.
Kwa sababu kwa mfano ukifanya kitu kibaya, tunaletaje wanafunzi hapa kuja kujifunza kitu kibaya?
Ili wawe wabaya zaidi.
Unajua? Kwa hiyo yani hii sasa ndio mtu una carry ile mission na vision ya taasisi yako.
Sawa. Ni sawa.
Yaani mtu kwa macho tu ajue nikienda pale kuna kitu kipya nitapata. Maana unaweza ukamdiscourage mwanafunzi kwa mazingira unayoyaandaa.
Ni sawa.
Unategemea ukienda benki umkute benka kwenye teller, kwenye telling point. Yuko very smart ili upate imani ya kusema hela ninazoweka haondoki nazo, ni za benki.
Sawa.
Hivi fikiria kwa mfano ukamkuta umeingia CRDB umemkuta amevaa kawoshi, ndevu hajavaa, mswaki hajapiga, nywele hajachana, chini amevaa kanda mbili. Hizo hela unaweka mpaka unarudi, kwa sababu inawezekana nimepotea hapa.
Lazima uone maswali.
Uhakika wa kusema atakuwa amefanya maingizo kwenye benki utakuwa ni mdogo. Hali kadhalika VETA. Ndicho tunachotegemea. Smart, nice work kama hii.
Sawa.
Sasa huu ni mtego pia.
Sawa.
Kwamba nimekukopesha imani yangu.
Na mimi nikuahidi mkuu, utakuta kitu kizuri kuliko ulichokiona.
Nakushukuru sana.